Namtamani aloanzisha utani ni mjue. Sijui alikuwa amewaza nini. Naitwa Danzo, karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update wako. Kupitia kurasa yake ya Instagram, Nandy, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava Now Time, aliposti picha ikiwa ni pic mix ya picha mbili. Picha moja ikiwa inaonyesha amenyoa, ameweka bleach kichwani, amefanya low cut, amevaa nguo ya kijani. Alafu picha ya pili amevaa gauni jeusi, huku juu amevaa nguo ya pink. Alafu kichwani sijui ile nini, sijui ni wigi, sijui nini, lakini nalo ni la pink. Alafu kama amenyoa panki hivi. Kisha akaandika A au B na kwa nini? Kwa maana kwamba akiwa anataka watu wachague picha nzuri ipi au muonekano wake upi mzuri, na wamfungukie pia kwa nini wameuchagua huo muonekano. Sasa unamjua Idris Sultan, mmoja kati ya comedians ambao wanafanya poa sana kwenye game ya comedy Bongo and nje ya Bongo pia. Ameonekana kufanya vitu tofauti tofauti. Idris Sultan ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanachukua serious things na kuzifanya kwenye utani, lakini pia kuleta vitu vyenye utani na kuvifanya kwenye utani zaidi na hivyo kufurahisha watu. Na sometimes amekuwa akitumia chance hiyo hapo kama kuleta ujumbe ambao alikuwa anataka kuleta. Sasa kupitia kurasa yake Instagram akaamua kuleta kwenye utani zaidi kwenye kile kitu ambacho Nandy alikifanya. Kupitia kurasa yake Instagram aliposti posti yenye picha tofauti tofauti. Picha ya kwanza ikiwa imeandikwa swipe kushoto kuona mapishi mpaka hatua ya mwisho. Mimi nika swipe nikaona hatua ya kwanza ni kama beseni sijui inasafishwa hivi. Hatua ya pili ni nimeonyeshwa sijui ni ice cream sijui ni, okay sawa, hiki hapa ni kisafishio hivi cha kusafishia yale mauchafu uchafu ya kwenye ukuta. Alafu hatua ya tatu ni ile picha ya Nandy ikiwa inaonyesha ameweka zile nywele zake zile ambazo nilikusanua kwenye picha ya kwanza ambayo alipost Nandy. Sasa kwenye hii picha Idris ni kama ameconnect kwamba Nandy amevaa kile kisafishio cha uchafu wa kwenye nyumba. Sijui unanielewa? Huu utani sio ngumi mazee. Anyways, lakini ni utani wa Idris na we don't know Nandy atakuwa ameuchukuliaje. By the way, official Batuli alikuja akacheka sana, alafu Wema Sepetu akaandika da, akaweka kiemoji cha kujificha. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, and since mimi ndo update wako nikaona sio case, acha niendelee kukupa updates. By the way, kama unamfahamu pia alianzisha utani, drop your comment kwa kuandika jina lake. Mimi napita nayo zindewani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV, Instagram na Facebook tunatumia SamMisago.